Hi guys, welcome to Easy Swahili. Today we're going to learn 25 common character and personality adjectives. If you find any adjective that suits you, yeah, give me a like in the comment section. Now, I'll start the first five. Enye mafanikio. Enye mafanikio simply means successful. Mimi ni mtu mwenye mafanikio, for example. Mafanikio comes from the word kufanikiwa. Kufanikiwa simply means to be successful. Mimi nina mafanikio. I am successful in such a way that we use have instead. Mimi nina mafanikio. I have success. Simply translate to I am successful. Mimi ni mtu mwenye mafanikio. Take a look at the second one, mwenye kuwajibika. Responsible. Mwenye kuwajibika. Mimi ni mtu mwenye kuwajibika. Mimi nimeajibika, nimewajibika. I am responsible. Mimi ninajali watoto 10 na ninawajibika. Kwa sababu yao, mimi ninawajibika. Mimi ni mtu mwenye kuwajibika. Responsible. Take a look at the word gentle. To be gentle in Swahili is mpole. Mpole. Mimi ni mtu mpole. I am gentle. Mimi ni mpole. I am gentle. Upole, gentleness. Mpole, mtu mpole, gentle. If you're curious like a cat, we will say in Swahili, wewe ni mdadisi. You are curious. Wewe ni mdadisi. Wewe ni mdadisi, yani wakati mwingine sometimes we keep on asking questions and asking and asking, like you want to know. Someone who is mdadisi is someone who is curious to know, and this person does this by asking question. There's a word called jasusi. Jasusi is also used to refer to curious. Mtu jasusi ambaye anauliza maswali sana, asking a lot of questions. Let's look at mature. If you're mature, we say wewe ni mkomavu. Wewe ni mkomavu. You are mature. Wewe ni mkomavu. Yani umekomaa wewe. Wewe ni mkomavu. I know there are some people who are not so mature, and we say wewe si mkomavu. You're not mature. Umekomaa. You have matured. Umekomaa, you have matured. Mkomavu, mtu mkomavu, a mature person. And to our second slide. Bahili. Bahili ni mtu ambaye anaminya pesa, yani anabana. Yeah, you're a miser. You're not a spendthrift. I mean, the little money that you're given or you earn, you spend it little by little, little by little. If someone wants to, you need to spend on something, you don't spend all of it, so you spend little by little. Yani unaweka pesa nyingine. Wewe ni bahili. Yani bahili ni watu ambao hawapendwi sana kwa sababu wanabinya. Tazama mnyonge. Mnyonge ni mtu ambaye ni maskini sana wa kitu fulani. Mfano, maskini wa pesa, maskini wa hali, yani mtu ambaye hana furaha maishani mwake. Yeye ni mnyonge. There's a saying that says, mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mumpe. You know? Also there's this one, mnyonge hana haki. Mnyonge hana haki. Kumaanisha, just to mean, a miserable or a wretched person doesn't have rights. So this is all dependent on the person who's giving mnyonge, the person who is above mnyonge, meaning this person doesn't have any rights. So mnyonge is someone who is quite miserable and quite wretched, and he doesn't have things of his own or her own. So this person is just poor, I'll say. If you're a foolish person, we say in Swahili, wewe ni mtu mpumbavu. Mpumbavu. Mpumbavu is someone who is very foolish. If someone says that wewe ni mpumbavu, it's a really bad abusive language that they use. But there are other people who are wapumbavu, yeah, because of the way they think. So I hope you're not one of them. Take a look at the word weak in Swahili.
We use the word dhaifu. Dhaifu to mean weak. Wewe ni dhaifu kuliko yeye. You're weaker than that other person. Wewe ni dhaifu. Kwa nini wewe ni dhaifu hivi? Huna nguvu. Dhaifu. Tazama mtu ambaye ana haya au ana aibu. This is someone who is shy. You are shy. Shy to do things, shy to approach someone. We unaona haya kumwongelesha. Kwa nini unaona haya kumwongelesha? Why do you feel shy to speak to this person? Yeah? Aibu. Mtu mwenye aibu. Mtu mwenye haya. It's a shy person. Je, wewe ni mtu mwenye aibu au haya? As you continue, take a look at the third slide. Mwaminifu. Mwaminifu. Mwaminifu ni mtu ambaye anafanya kazi yake vizuri kwa kuaminika. Anaweza kuwa mwaminifu wa pesa, mwaminifu wa kuja, yani hachelewi, anakuja kila wakati. Mfano, walimu ni waaminifu kwa sababu wanafundisha wanafunzi wao kila siku. Mwaminifu, someone who is faithful. Mke wangu ni mwaminifu sana. My wife is very faithful. My wife is faithful. Mke wangu ni mwaminifu. Mimi hupenda watu waaminifu kwa sababu ni rahisi sana kufanya kazi nao. I love faithful people because it's easier to do work with them. It's easier to work with them. Ni rahisi sana kufanya kazi na mtu mwaminifu. Ni rahisi sana kufanya kazi na mtu mwaminifu. Unaona? If you're a jealous person, we very jealous, we call you mtu mwenye wivu. Mtu mwenye wivu. And if you want to put it in a sentence, this will be mimi nina wivu sana. I'm very jealous. I have jealousy technically, but it's mimi nina wivu. Mume wangu ana wivu sana, hataki kuniona na wanaume wengine. My husband is very jealous. He doesn't want to see me with other men. So this is mwenye wivu. Yani ana wivu sana. Uf. Hataki kuona umenunua nguo mpya, hataki kuona umenunua viatu vipya, hataki kuona una maendeleo ndani ya maisha yako. Hawa watu ni watu wenye wivu. They don't want to see you with a new dress. They don't want to see you with a new shoes, new pair of shoes. They don't want to see you that you're growing in your life. These are people who are jealous. Watu wenye wivu, wenye wivu sana. Tazama enye kujiamini, mtu mwenye kujiamini. Mtu mwenye kujiamini tunasema ni mtu ambaye ana some self-confidence. Someone who has some self-confidence tunasema anajiamini. Mimi ninajiamini sana. I believe in myself. Yeah, mwenye kujiamini. Mtu mwenye kujiamini, someone who believes in himself or herself. Mwenye kujiamini. Mimi ninajiamini sana. I believe in myself. I hope you too, you believe in yourself. Now, look at the other one. Mbunifu. Mtu mbunifu is someone who is very creative. Where you just come up with new ideas, you come up with new decorative collages. Mtu mbunifu. Let's move on to careful. If you're a careful person, we say in Swahili wewe ni mtu makini sana. I mean, you're very careful with things. Nikikupa mayai ubebe, nahitaji kuwa utakuwa mtu makini kwa sababu umebeba mayai. Unaona? If I give you some eggs to carry, I know you're going to be careful because I believe in you. Mtu makini. Wewe ni mtu makini. You are a careful person. On to our last slide. If you're a very stubborn person, we say in Swahili wewe ni mtu mkaidi. Wewe ni mkaidi sana. Tunasema mkaidi kama mkia wa mbuzi. You're so stubborn as a goat tail. Yeah? Wewe ni mkaidi. Je, ulipokuwa mtoto ulikuwa mtu mkaidi? Sifikiri kuwa mimi nilikuwa mtu mkaidi. I don't think if I was stubborn when I was young. Lakini wewe niambie, ushawahi kuona mtoto mkaidi? Have you ever seen a stubborn child? Yeah? If you're stubborn, we say wewe ni mkaidi. Arrogance.
Someone who is arrogant in Swahili we say una kiburi. Wewe una kiburi sana. Mtoto una kiburi. Yani child, you are so arrogant. Wewe una kiburi sana. Kwa nini una kiburi hivi? Why are you so arrogant like this? Mtu mtundu ni mtu ambaye anafanya mambo yake kujificha ficha, yani asipatikane, anafanya madhila fulani fulani asionekane, doing mischievous things. Wewe ni mtoto mtundu. Someone selfish in Swahili we call this person mtu mchoyo. Mtu mchoyo. If you're selfish with your time, selfish with yourself, so we say that wewe ni mtu mchoyo, mchoyo sana. Lakini wakati mwingine uchoyo unashirikishwa na mtu ambaye anaficha vitu fulani fulani, mfano chakula, vitu ambavyo hataki wengine watumie. You know, when you hide things like your personal stuff, money, food, yeah, we call you mtu mchoyo kwa sababu hutaki kushirikisha wengine, kwa hiyo wewe ni mchoyo. If you're lazy in Swahili, we say that wewe ni mvivu. Wewe ni mvivu, hutaki kufanya kazi.
Mzembe.
You don't want to work. Hutaki kufanya kazi. Another name that we use is mzembe. Mzembe is someone who is mvivu. Yeah. So mzembe and mvivu means lazy. You are lazy, wewe ni mvivu. Oh yeah, last slide. I thought we had finished all the slides. However, let's continue, yeah? Mwenye kujitahidi. Someone who is ambitious. In Swahili we say mtu mwenye kujitahidi. Yani we unajitahidi sana. You're putting more effort. You're very ambitious. You want to attain some goals. And so wewe ni mtu mwenye kujitahidi sana. Let's look at mnyenyekevu. Mnyenyekevu is someone who is humble, and humility is kunyenyekea. So we say wewe ni mnyenyekevu. Wewe ni mnyenyekevu, you're a humble person. You always talk humbly, you do things humbly. I mean, you're humble, so we say wewe ni mnyenyekevu. If you're brave in Swahili tunasema wewe ni jasiri. Jasiri ni mtu ambaye haogopi kitu. Jasiri is someone who doesn't fear anything, so they are brave. Wewe ni jasiri. Look at hodari or stadi. Hodari ni mtu ambaye ana ujuzi wa kufanya vitu fulani fulani. Pia ni mtu stadi. Someone who has some skills in a certain thing, for example. You are an expert in something. So we say wewe ni hodari. Hodari, hodari. Wewe ni hodari wa mfano wa kulinda wanyama, hodari wa kufanya jambo fulani. Mfano, wewe ni hodari wa lugha ya Kiswahili. Wewe ni stadi wa lugha ya Kiswahili. If you are smart, we say wewe ni mahiri. Wewe ni mahiri. Kuna watu ambao wanajiita mahiri au wanaitwa mahiri, kumaanisha wao tayari wana akili nyingi. Wao ni mahiri. They're very smart. Mahiri. I hope you have all gathered these common characters and personality adjectives, and you have picked yours and you have liked this video. Thank you so much for being here with me. Asante sana na kwaheri. Tuonane kwenye video nyingine.